Mimi naitwa Selemani Mohamed Sanya, ni mwenyekiti wa vikundi vya usafi jiji la Dodoma na mwenyekiti wa kikundi cha mazingira Chamwino. Huu mradi uliokuja hapa, kwanza tunaishukuru serikali. Serikali ikiweka miradi kama hii, ina maana kwa wananchi wake, basi itanufaisha wananchi wake wengi tu katika mazingira yatakayoboreka katika kila mwananchi kufanya hii kazi ya uchakataji wa taka. Na huu uchakataji wa taka ukisimamiwa vizuri utakuwa na manufaa makubwa sana kwa wananchi, hasa kwa vikundi vya usafi katika jiji la Dodoma na hivi vikundi vya usafi katika kata ya Chamwino, kwa sababu kata ya Chamwino imeonekana ni kata bora ndani ya kata za jiji la Dodoma, kwa sababu yenyewe ina maana wakiitisha usafi wa Jumamosi wanatokeza wananchi wengi kufanya usafi na kata iliyopata hati safi katika jiji la Dodoma. Kwa hiyo sasa jiji ikaona mradi huu upeleke kwenye watu ambao kwanza wanaitikia usafi wa mazingira hususan katika jiji la Dodoma. Kwa hiyo umeletwa hapa, mradi huu unasaidia vikundi, unasaidia na watu wengine ambao wao wako nje ya vikundi, kwa jamii yote jumla inayohusika katika nini jiji letu la Dodoma. Kwa hiyo manufaa makubwa sana tutakayopata sisi na watakayopata watu baki ambao wao wanayokusanya taka na sisi tulosimamia mradi huu kwa ujumla. Kwa hiyo sio manufaa tu kwa sisi ambavyo tunaonekana kama ndio wahusika wakuu, lakini manufaa vile vile kwa watu wengine wa nje, nao vile vile wataleta mizigo yao hapa, watatozwa hela kiasi, basi tutaendeleza manufaa mazima kwa ujumla kwa jamii yote ya jiji la Dodoma. Kupitia jiji tuna kauli mbiu yetu ya kuchakata taka. Manake taka tushawahamasisha wananchi kwa taka zinatakiwa zitengwe kwenye aina tatu: taka chakula, taka plastiki, taka chupa, vitengwe mahali tofauti. Hii kama vikundi vya usafi jiji la Dodoma tushawahamasisha, na vikundi vya usafi kata ya Chamwino tushahamasisha wananchi wafanye kuchakata taka katika modeli hiyo. Lakini pia taka hizi za plastiki tunazozisema leo na uzinduzi huu wa hii mashine yetu katika kiwanda hichi, nacho vile vile kitaleta manufaa mbadala kwa wananchi ambao wanaokota taka mitaani na kuja kuzichakata katika eneo hili.
Kwa majina naitwa Athmani Adadi, nafanya kazi ya usafi wa mazingira katika kikundi cha usafi wa mazingira Chamwino nikiwa kama dereva. Kwa kweli faida ni nyingi, faida ni nyingi. Faida ya kwanza, naweza kujikimu na ninaitunza familia yangu pia kupitia kazi hii. Mimi ni baba wa watoto watatu, ninao watoto wananitegemea, ndugu zangu, rafiki, jamaa. Lakini pia bado nina manufaa ambayo nimeshapata kutokana na hii kazi. Na changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi, tunakabiliana nazo hivyo hivyo, lakini changamoto ya kwanza kabisa, changamoto ya barabara. Kwa barabara zetu kwa kweli ni changamoto. Ukishapakia mzigo unakuta barabara kwanza ni mbaya, huwezi kupita, sehemu nyingine unatakiwa urudi nyuma, sehemu nyingine wakati mwingine mnakwama, inabidi mshushe mzigo, mkwamue chombo, mwanze tena kupakia na kuendelea na kazi. Lakini changamoto nyingine ambayo tunakutana nayo kwa wananchi ni changamoto ya hasa mageti. Nyumba zenye mageti ni changamoto sana. Lakini naona baadhi ya wananchi akishaishi katika nyumba ya geti, yani kwa kweli sisi hatuthamini, ushirikiano unakuwa ni mdogo. Ukigonga wakati mwingine hawatoki, unaweza ukakaa dakika 10, dakika 20 mtu hajafungua geti, mnaamua kuondoka kwa sababu mna nyumba nyingi mnazotembelea kwa siku. Kwa hiyo ukikaa tu kusubiria nyumba moja kule mbele hamtoweza kufikia wananchi wengine. Kwa hiyo unapoondoka ukamwacha labda huyo akitoka kwa muda anaojisikia au hata asitoke kabisa, akija jioni wale walipita watu wataka, alafu anaanza kulaumu kwamba kwa nini sehemu zingine kote kote wamechukua, kwangu tu hawajachukua, na ila natoa na nimetoa labda jana au vipi, sawa. Kwa hiyo changamoto sasa ni kama hizo, na kauli pia za wananchi, lakini tunazivumilia. Of course tumeshazizoea kidogo, tunaenda nao hivyo hivyo. Kwa kweli hilo kwanza, mimi ninachowashauri kwanza ni kosa kisheria, waache kabisa mara moja iwezekanavyo. Kwanza ni kosa kisheria, ukikamatwa unaweza kuchukuliwa hatua kali, sawa. Alafu pili, si bustaarabu, mazingira yetu yanakuwa machafu, na ndio maana serikali inaingia gharama kubwa kutulipa sisi hapa ili tuhakikishe mazingira yanakuwa Safi na salama. Lakini sasa unajikuta yeye ndo anakuwa wa kwanza kuchafua mazingira. Kwa hiyo hata kiuhalisia kabisa wa kibinadamu na Kiafrika si sahihi. Mimi nawashauri waache kabisa. Wawafuate viongozi wao wakiwemo wenyekiti, mabalozi, watendaji wa mitaa, wakubwa wetu wa vikundi, wawape tu utaratibu wawe wanalipiwa taka, wanalipia taka, sisi tunazipitia.
Mimi naitwa Bamu Bilasho, ni katibu wa kikundi cha Chapakazi Nduka. Katika kuendeleza harakati za usafi tunaendeleza na tulikuwa tunaendeleza na bado tutaendeleza. Mikakati yetu sisi ni kuwaondolea watu takataka ambazo ni za mabaki ya vyakula na nyingine ambazo sio za mabaki ya vyakula, ni mabaki ya matumizi ya watu wanayotumia, na wakati mwingine vyuma chakavu na mambo mengi ambayo yanaonekana ni ya uchafu kwa mujibu wa sheria ndogo za jiji na taratibu tulizopewa na uongozi wa jiji. Ushauri wangu wananchi ni kwamba waturahisishie kazi, walipe hela za taka kwa mujibu wa sheria ndogo za jiji. Tunapata changamoto, watu hawalipi, watu wanasubiri kushtakiwa, hata ukiwapeleka hawafanyiwi kazi barabara. Tunaiomba pia na serikali na wasimamizi wetu wachukue hatua, na wakati mwingine wapitishe matangazo, watu wao wanawakumbusha kumbusha, kwa sababu sisi tunakusanya hela za serikali, tumepewa posi, posi zinafanya kazi vizuri, tunakwenda vizuri, tuna hela zinaonekana, tunafanya kazi kwa mujibu wa taratibu walizotupa. Kwa hiyo na wenyewe watusaidie kusimamia sheria na kuwapita na matangazo kuwakumbusha wananchi, jamani, hawa watu wanaokusanya takataka mnatakiwa mwalipe. Mtu asisubiri anafika miezi mitatu minne mpaka wengine 10, tunaanza kupelekana wapi? Huu sio ustaarabu. Lazima na wananchi wajue, wawe wastaarabu katika kuishi kwenye jiji letu la Dodoma.